Unajua hapa tukio hili sio la mtu mzima kufanya vitu hivi. Sasa yule fawajada ad-dara qad nasaja al-ankabutu alaiha, akaona kuna nyumba ankabutu ametanda uzi wake, kwa maana hakuna watu wanaishi katika nyumba hiyo. Akawauliza, jamani, watu wa nyumba wa mji ule, hii nyumba ya nani? Watu wakamwambia ni nyumba ya mtu fulani. Yule bwana akaenda kwa yule mwenye nyumba, ila sahibi albayt, akamwambia ya sahib albayt, mwenye nyumba, akirni baitaka, mimi nimekuja nikodishe hii nyumba bana, mimi nikae angalau siku mbili tatu nifanye biashara yangu, kisha baada hapo niondoke zangu. Yule bana mwenye nyumba akamwambia, ya sahib, rafiki yangu, inji nafsak, achana na hiyo nyumba, okoa nafsi yako. Kwa nini? Fa inna fiha afritan kad ittakhadhaha manzilan yuhli kulla man ata ilaiha, kuna mashetani wabaya katika nyumba ile, wamefanya ndiyo makazi yao, hakuna anayeingia katika nyumba ile akatoka salama. Nasikia mambo hayo Hakuna atakayeingia katika nyumba ile akatoka salama. Ndio mashetani hao sasa. Allah amnusuru dada yetu na amuondoshee athari na hatari hizo. Tusemeni amin. Na hivi hivi ndivyo ilivyo. Kuna baadhi ya majumba yako hivyo, mtu anaumwa kweli kweli katika nyumba hiyo, akitoka akisema labda anaenda kutembea katika nyumba nyingine miezi miwili au wiki mbili, mzima kabisa, wala hana tahadhari za ugonjwa, ila akirudi tu pale ndio balaa linaanza. Sasa tazameni vizuri katika majumba ya namna hizo, nayo inshallah tutakuja siku moja kuweka semina bora ya vipi tutaweza kusafisha majumba yetu yawe salama kwetu kwa namna ya kuweza kuishi katika majumba hayo. Tusemeni inshallah. Kuna aina ya sheitani anaitwa Fuwaisiqa, kwa mujibu wa Mtume Muhammad, hujifananisha na panya na tunaishi nao sana katika majumba yetu. Weka sumu na kuweka sumu, hali ng'o. Ndivyo ilivyo, sio maneno yangu, nitanukuu maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Soma hata kitabu hichi kinachoitwa Ahkamu Taamuli Ma'al Jin wa Adabi Ruqi Shar'iyya, kimeandikwa na mwanachuoni Abu Nasri Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Ameeleza vizuri, ni mmoja katika wanazuoni wa Sunna, kaeleza kwa ufasaha mkubwa kabisa. Fuwaisiqa anajifananisha na panya, tazama panya kwisha kazi, lakini kumbe mashetani mnaishi nao majumbani mwenu. Mwenyezi Mungu awaondoshe, waende mbali kabisa huko. Tusemeni amin. Ikhwani, ndugu zangu, sasa yule bana mwenye nyumba anamwambia inji nafsak fa inna fiha afritan qad ittakhadhaha manzilan yuhli kulla man ata ilaiha, okoa nafsi yako, nyumba hii kuna mashetani wanaitwa afarit, hao hawamuachi salama yoyote anakwenda kuingia na kuishi katika nyumba hiyo. Sasa okoa nafsi yako ndugu yangu, ile nyumba achana nayo. Kweli mimi nimejenga kwa gharama, lakini si unaona mimi naikimbia, haifai ndugu yangu, achana nayo. Yule bwana akasema akirni baitaka fa inna Allaha sayuinuni, nikodishe nyumba hiyo, Allah tabaraka wa taala atanusuru. Yule bwana akasema nishakupata hadhar, lakini hujasikia, basi mimi sitaki hata mia yako, kama utakwenda nenda, lakini mimi sihitaji, funguo hizi hapa, ukiamua kwenda nenda, lakini mimi nishakupata hadhari ya nyumba hiyo. Wallahi alikuwa mtu mzuri, huyu ni mtu mzuri. Siku moja nitakupeni mkasa, sisi tumewahi kutana na mazito maeneo ya Bukoba huko, tena hayo mazito yenyewe ya mtu alituacha tuvamie mahala bila kuanza kutupa maelezo kama haya, ilikuwa hatari sana. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa huyu mtu mzuri anamwambia kabisa kuna hatari. Ile bana akasema nipe bana, mimi nitaenda. Akachukua mizigo yake ile bana akaingia katika nyumba ile. Anasema falamma janna al-lailu dakhala alayya shakhsun aswadun wa ainahu kash'alati nar. Ulipofika usiku likaingia jitu, hilo jitu jeusi mno, lakini na macho yake yanametuka mfano wa vijinga vya moto. Ile bana alipoona akasema subhanallah, ile balaa niloambiwa sikusikia, sasa leo hii sijui itakuwaje. Unaona hatari eh?
Sasa katika majumba yetu mengi yako hivyo. Inshallah tutapeana semina tena vipi tunaweza kuyanusuru majumba yetu. Wakati mwingine wewe unaweza ukawa unajinusuru nafsi yako, lakini kumbe nyumbani kwako bado balaa. Utapojua zile njia za kufanya, itakuwa ni njia sahihi ya kuweza kunusurika. Sasa inshallah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, hatua nne, raddul jinni harib, ni kumrejesha jini au shetani mwenye tabia ya kutoroka toroka katika mwili wa mwanadamu. Inda hurubi ljinni sari'i min jasadi lmarid, pindi jini huyu ambaye anapokuwa na tabia ya kutoroka toroka na kukimbia kimbia na kutoka katika mwili wa mwanadamu, haswa mwanadamu anapokwenda katika sehemu za matibabu, nini kinachotakiwa ufanye ili kuweza kumrejeza, ili muhawara au mahojiano yaweze kukamilika vizuri? Kwa sababu jini huyu anapokuwa na tabia ya kutoroka toroka, maana yake muhawara au mahojiano yanakuwa hayakamiliki. Kimuuliza jina lako nani, akisema jina langu fulani, alafu kashakurupuka hayupo. Ukimwita tena Fatuma, anaitika Fatuma, maana jini hayupo. Sasa muhawara ukamiliki kwa sababu anatoroka toroka, anakimbia kimbia. Sasa kwa hali ya namna hii inatakiwa kumrejesha. Yumkinu an yuqra au an yaqra almualiju hadhihi alayat. Hapa sasa mtabibu inatakiwa azisome aya hizi. Ndugu zangu, tufahamiane kabla hatujafika kwenye ruqya hapo, kabla hatujafika katika kisomo cha aina yoyote hapo, bado kwanza tunakwenda katika hatua hizi. Sasa huyu mtabibu inatakiwa asome aya hizi tena azirejee takriban mara 7. Yule shetani atakuwa amerejea katika mwili wa huyu mwanadamu. Tunaelewana vizuri eh? Kwa nini? Wayastakmilu almualiju ma'ahu almuhawarata, alafu huyu mtibabu sasa akamilishe muhawara au mahojiano baina yake na baina ya yule shetani, kwa sababu akiwa na tabia ya kutoroka toroka, basi mahojiano yanakuwa hayakamiliki. Kwa hali hiyo asome aya hizi. Tunaelewana vizuri eh? Atasoma aya ya 33 mpaka aya ya 36 katika Suratul Rahmani. Suratul Rahmani, andika hivyo, Suratul Rahmani aya 33 mpaka ya 36. Sawa, atazisoma mara 7. Manake hii ni raddu aljinni alharibi, kumrejesha jini mwenye tabia ya kutoroka toroka katika mwili wa mwanadamu. Utasema ya ma'shara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabiayi ala'i rabbikuma tukadhiban yursalu alaykum ashwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran fabiayi ala'i rabbikuma tukadhiban. Utairejea mara ngapi? Mara 7. Hii ni raddu aljinni alharibi, kumrejesha jini mwenye tabia ya kukimbia kimbia au kutoroka toroka katika mwili wa mwanadamu. Kisha baada ya hapo utasoma Suratu Tariq, kwa maana wasamai watariq, mpaka pale innahu ala raj'ihi laqadir, utarejea mara 7. Hii yote ni raddu alharibi min aljin, kumrejesha shetani mwenye tabia ya kutoroka toroka katika mwili wa mwanadamu ili asiadhibiwe. Tunaelewana? Suratu Tariqi, kwa maana wasamai watariqi, wama adraka matariqu an-najmu thaqibu in kullu nafsin lamma 'alayha hafidh falyanzur al-insanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib innahu 'ala raj'ihi laqadir. Unaishia hapo, unarejea mara 7. Hapa utafanikiwa kumrejesha shetani mwenye tabia ya kutoroka toroka na kukimbia kimbia katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda vizuri eh? Mnaona saizi njia tunazozipita? Ndugu yangu, kituliza akili vizuri utaona hizi njia tunazozipita. Hatujaanza rukia hapo wala bado hatujafika katika visomo. Tunapita kwanza njia hizi. Tunaelewana? Ikhwan, tunaelewana hapo vizuri? Sijasikia bado. Tunaelewana vizuri? Insha Allah. Basi baada ya hapo shetani atakuwa amerejea katika mwili wa mwanadamu. Unakwenda hatua ya sita. Hatua ya sita ni kumfunga sasa yule shetani asitoroke tena. Si tunakwenda sawa sawa hapo? Si umeshamrudisha? Sasa unamfungia njia ili muhawara, mahojiano yakamilike vizuri, alafu kadhalika ndipo utajua kinafuatia nini baada ya muhawara biidhnillahi alkarim. Semeni la ilaha illa Allah. Sasa kwa mujibu wa mwanachuoni Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i Ad-Dimashqi Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema yakunu habsu al-jinni as-sari'i bikitabati harfai nun wa qaf. Sasa unataka kumfunga asitoroke tena, unamfungia njia, kwa sababu mara kadhaa jini mwenye tabia ya kutoroka toroka na kurejea rejea mara nyingi anapitia katika jabha, paji la uso, ndipo njia yake. Tunakwenda vizuri hapo? Sasa unamfungaje huyu? Unaandika harfu mbili, nuni na kafu. Nuni na kafu, yani yakunu habsu ljinni as-sari'i bikitabati harfai nun wa qaf ala jabhati almaridi wa inda kitabatihi ma yaqulu almualiju. Tunasema unaandika harfu mbili, qaf na nun, katika jabha, paji la uso la huyu mtu ambaye shetani wake ana tabia ya kutoroka toroka. Kwa kalamu ya kawaida tu, kalamu ya kawaida tunaandika nuni na qaf katika jabha, paji la uso la mtu ambaye shetani ana tabia ya kutoroka toroka na kukimbia kimbia mara kwa mara. Hapa tunakwenda sawa. Wakati huyu mualiju anaandika, wakati huyu mtabibu anamwandika katika paji la uso, ni vizuri aseme habastuk binuni walqalami wama yasturun. Habastuk, yani ninakufunga kwa nuni walqalami wama yasturun, ninakufunga we shetani. Si aisha kutoroka ukamrudisha, sasa unamfunga ili muhawara ukamilike. Habastuk, ninakufunga we shetani, binuni walqalami wama yasturun, kwa nun walqalam wama yasturun. Alafu unasema tena habastuk, ninakufunga we shetani, biqafi walqurani almajid, biqaf walquran almajid, na kufunga kama yule dada alivyonyosha mkono katika bahari akasema qaf, maji yote yakawa nini? Habastuk, na kufunga we shetani, biqafi walqurani almajid. Unafanya hivyo, alafu kisha unasoma aya ya 12 katika suratu Al-Imrani. Jamani, hizi ni taratibu kabla ya kuanza tiba, ni taratibu ya vipi tunakwenda katika ruqya, tiba. Maana ukisikia neno ruqya ni neno la Kiarabu, tafsiri yake ni tiba, ndiyo tafsiri ya neno ruqya. Sasa fikra zimekaa ruqya ni visomo fulani. Ukimtazama Bwana Mtume Muhammad, kuna baadhi ya Mayahudi walikuwa wanafanya tiba. Mtume akasema utuna arqakum, Asa ruqya kama ni visomo vya Qur'ani, Mayahudi wana Qur'ani gani waliokuwa nayo? Mtume anasema leta ruqya zenu, si ndio hivyo? Au tiba au uganga wenu, ili mtume auone kama uko sahihi au hauko sawa. Ndio maana yake, leteni hizo ruqya zenu. Harqako. Sasa insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala utasoma aya ya 12 katika suratu Al-Imran. Mwenyezi Mungu anasema kul lilladhina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam wa bi'sal mihad. Utasoma aya hii kwa hesabu ya witri vile vile. Yarusha muandika ukasema habastuka biqafi wal Qur'an wa habastuka binuni wal qalam. Ushasema maneno haya, kisha utasema qul lilladhina kafaru, kwa maana sema kuambia waliokufuru, satughlabun, Allah tabaraka wa taala atakushindeni kwa namna yoyote. Shetani huyo sasa unamsomea hiyo aya. Ukishasoma tu hivyo tayari yule anakuwa ushamfunga, hawezi tena kutoroka toroka wala kukimbia kimbia tena. Utakuwa safi. Sasa utafanya mahojiano, utamaliza naye mahojiano, kisha baada ya hapo sasa itakwenda hatua inayofuata. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Tunaelewana vizuri? Sijasikia. Tunaelewana vizuri insha Allah. Sasa kwa hali ya namna hii ushamfunga huyu shetani tayari, unafanya naye muhawara, unafanya naye mahojiano, unakwenda hatua ya saba. Hatua ya ngapi? Hatua ya saba ni taubatul jinni, yani sasa yule jini akiri na akubali ya kwamba alichokifanya ni makosa, na sasa atubie kwa Allah tabaraka wa taala. Tunaelewana? Yani ukipita hatua hizi, hata kama shetani ni mkorofi kiasi gani, utaona anatulia, kwa sababu anajua kabisa huyu mtu wallahi ni mtu mwenye maarifa, na bila shaka mimi kutoka hapa ni wajib, sio sunna, ni lazima. Anakuwa tayari kaishaelewa swala hili, maadamu unakwenda kwa taratibu sahihi. Lakini ukurupuka tunaanza na visomo vya ruqya, tena wengine wanazo kabisa CD musajjal, zimesharekodiwa, yeye anaweka tu ruqya, mwingine ana flashi, mwingine ipo katika simu yake, hapati shida yeye. Sisi huwa tunajaribu kucheka kidogo katika haya lakini inawezekana labda ulikuwa ufahamu sifatul ilmi al-inkishaf. Kwa mujibu wa al-Imamu al-Baihaqi anasema sifa ya ilmu ni kule kujua. Inawezekana labda ulikuwa hujui, labda leo baada ya kujua utapita taratibu hizi, alafu kama unayo ruqya yako sasa katika simu au katika CD, sasa unakuja kuiweka hatua za mwisho baada ya kupita katika taratibu hizi biidhnillahi alkarim, ndipo mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tusemeni inshallah. Hatua ya saba, taubatul jinni as-sari' wa muahadatihi, ni huyu jini atubie kwa Allah tabaraka wa taala na akiri ya kwamba hili analolifanya la kukaa katika mwili wa mwanadamu na kumletea maradhi na mashaka haya na yale ni katika makosa ambayo sheria haiyakubali. Yani jini kukaa katika mwili wa mwanadamu ni kosa, sheria haikubali, akubali. Lakini haya yatafikiwa wakati gani? Inda iqtinai ljinni asari bidhulmi, pindi huyu jini atapokiri na kukubali kafanya dhulma kuwafanyia binadamu wasio na hatia, kafanya dhulma kukaa katika mwili wa mwanadamu, kafanya dhulma kuingia katika mwili wa mwanadamu, anafanya dhulma kuleta maradhi na athari na mashaka katika mwili wa mwanadamu. Akiri hilo. Kisha baada ya kukiri, yu'maru bitauba, aamrishwe kufanya toba, yani ajutie kwa aliyoyafanya na atubie kwa Allah tabaraka wa taala, wal khuruj, na aamrishwe kutoka. Unaona, sio tu mtu kaletwa pale kapandisha shetani, wewe umeanza pale Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun, alafu utatoka utoki.
Hakuna vitu vya namna hiyo. Hapa utatoka, utatoka, ukitaka utatoka, ukitaka. Bwana. Shetani anacheka. Anasema huyu inaonekana hana anachojua, acha nimdanganye. Haya, mimi natoka. Cha ajabu kutoka kwenyewe, angalia cha ajabu. Kutoka kwenyewe mgonjwa anaangukia mgongo wake au anapiga sarakasi, eti ndio jini katoka hivi. Yaani anakuchezea kiakili na wewe mwenyewe unaona sasa hapa anachezewa. Eti jini anatoka karuka sarakasi au kaangukia mgongo wake. Tutaona hapa vipi jini anatoka. Tusemeni inshallah. Ukiona staili hizo za sarakasi na nini kakudanganya. Atakaa siku mbili ya tatu yumo. Wallahi ni mtihani mkubwa. Lakini tukiyajua haya mambo wallahi tunaweza kujifanyia wenyewe. Sio lazima uende kwa Sheikh Diwani au Sheikh nani. Mwenyewe tukikaa nyumbani unaanza taratibu ya kwanza, ya pili, ya tatu, unamaliza mambo mwenyewe. Inshallah na Mwenyezi Mungu atajalia kabuli na ijaba kwa yoyote ambaye atakayefuata utaratibu huu. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Ndugu zangu, kwa hiyo unashapita katika hatua hizi, sasa utamwamrisha kutoka. Lakini kadhalika utamtamkisha huyu shetani. Si shafikia mahala tayari kaishakiri ya kwamba anafanya makosa na kakubali makosa haya ni mabaya na anatubia kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa unamtamkisha maneno haya ya yeye kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Mualij, mtabibu atakuwa anasema maneno haya, alafu na yule jini anayarejea maneno haya. Maneno yapi haya? Sikiliza, ni haya: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Inshallah hii itabidi tuiandike kila mmoja aipate. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Haya ndiyo maneno ambayo yanayotakiwa kwa yule mualiji, kwa maana anayefanya matibabu amtamkishe shetani ambaye yupo katika mwili wa mwanadamu baada ya kumfanya au baada ya mazungumzo na yeye akakiri ya kwamba kukaa katika mwili wa mwanadamu ni katika makosa makubwa na katika jambo ambalo sheria hailikubali. Kwa kishamtamkisha maneno haya, thumma yuahidu aljinniyu rabbahu qabla khurujihi, kisha yule jini atoe ahadi, aseme nachukua ahadi kwa Allah tabaraka wa taala ya kwamba mimi natoka katika mwili wa huyu mwanadamu. Lakini kabla hajatoka, yani hujamruhusu sasa toka, hapana. Kabla hujamruhusu hivyo, unamtamkisha maneno magumu sana haya. Sikiliza haya maneno. Maneno ya pili, hatua hiyo unamtamkisha maneno haya, utasema uahidu Allah alazima, yani shetani unamtamkisha, sema maneno haya, ninachukua ahadi kwa Allah tabaraka wa taala. Uahidu Allah alazima, nachukua ahadi kwa Allah tabaraka wa taala, ala annani saakhruju biidhnillahi taala, ya kwamba mimi kuanzia sasa ninatoka kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Tunaelewana vizuri? Wallahi hata ndugu yangu kituliza akili, utaratibu huu tu ukiuona namna unavyokwenda unaona kweli kabisa hivi ndivyo jini anavyotolewa, sio kurupuka tu. Sasa anasema nachukua ahadi kwa Allah tabaraka wa taala ala annani saakhruj, ya kwamba mimi natoka biidhnillahi taala, tena natoka min hadha aljasad biduni alamin, natoka katika mwili wa mja huyu wa Allah bila kumsababishia maumivu ya hali ya aina yoyote. So shetani ametoka, mtu amechoka, hajiwezi. Nachukua ahadi kwa Allah tabaraka wa taala ya kwamba natoka kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, katika mwili wa mja huyu wa Allah tabaraka wa taala, biduni alamin, bila ya maumivu ya aina yoyote. Mimi natoka sawa tena, wabiduni audat ilaihi marata ukhra, na bila ya kurejea tena wakati mwingine, sirudi tena katika mwili huu. Unamtamkisha maneno haya, anasema wala ila ahadin min almuslimin, na wala nachukua ahadi ya kwamba sintarejea katika mwili wa yoyote miongoni mwa wanadamu na Waislamu. Sintarejea, sirudi tena, takwenda kuishi katika ajama. Ukisoma katika historia, soma al-Imamu Ad-Dimairi katika kitabu Hayatul Hayawani al-Kubra, namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyokuja kuwapokonya mamlaka majini katika ardhi hii, baada ya kuwa wao waliishi miaka 2000 kabla ya kuishi mwanadamu katika ardhi hii, wakawa majini hao wana utaratibu wa kumwabudia Allah tabaraka wa taala katika ardhi hii, kisha baadaye wakaanza kuasi, wakafanya maasi. Allah ndio anasema nitamleta khalifa katika ardhi. Manake khalifa ni yule ambaye anayekuja baada ya mwingine kuwa yupo kisha akatoka au akatolewa. Maana yake majini wakanyang'anywa mamlaka ya kuitawala na kuimiliki ardhi hii, sasa anapewa mwanadamu. Hapa sasa utaona hawa majini namna ambavyo walivyo, ambapo jinsi wao walipokwenda kuishi baada ya kupokonywa mamlaka, ndio wakaenda kuishi katika kina cha bahari. Mabaharini huko ndio wanapatikana kwa wingi, katika mito mikubwa wanapatikana kwa wingi, katika mapori makubwa wanapatikana kwa wingi kabisa huko. Sasa huku wanakuja kuleta balaa tu kwa binadamu wasio na hatia. Allah atunusuru nao. Soma historia ya baba wa majini wote duniani, anaitwa Sumaya au Sumia, ndio jini wa mwanzo kuumbwa huyo, kama Nabiullahi Adam kwa binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia tamani, tamani unachotaka. Akasema atamanna an nara wala nura, mimi natamani si tuwe tunawaona viumbe lakini wao wasituone. Wa an naghiba ila thara, na tuweze kuzama mpaka kufika katika kina cha mwisho kabisa cha ardhi, tuwe tuna uwezo wa kwenda mpaka huko. Lakini kadhalika wa an yasib kahluna shaban, na kadhalika tunatamani wawe wazee wetu, yani wanapokuwa wazee sana katika majini, kisha wanabadilika wanarudi tena kuwa vijana. Mwenyezi Mungu yote akawapa. Majini wako hivyo eh? Na ndio maana tunaona majini wanaishi umri mrefu zaidi kuliko tunavyoishi binadamu. Jini mwenye umri mdogo ambaye tunasema ni kijana wa kawaida, kwa binadamu ni kijana mwenye umri wa miaka 18 mpaka 25. Kwa jini ni yule mwenye umri wa miaka 2500 mpaka 3000. Huyo ni kijana wa kawaida tu. Soma katika sahaba Bwana Mtume Muhammad, ukisoma katika Masdar Ibn Abbas utagundua mambo haya. Sasa biidhnillah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atunusuru eh. Kwa hiyo wewe unamtamkisha jini maneno haya, anatamka maneno haya, kwa maana natoka na wala sintakwenda kwa yoyote miongoni mwa binadamu wala miongoni mwa Waislamu, wala ila sahara, wala sintarejea kule kwa huyu mchawi alionituma. Mi siendi, naondoka zangu, na ninapokwenda kuishi ninapajua mwenyewe. Aondoke hivyo. Jamani, si wachawi wengine wanawatuma majini wakawadhuru watu. Sasa umtamkishe maneno asiende hata kule kwa yule mchawi, kwa sababu atatumiwa tena kumdhuru mtu mwingine asipokuja kwako. Tunaelewana? Sasa mtamkishe aende zake. Lakini wala ila ahadin, wala kwa yoyote miongoni mwa binadamu. Wallahu ala ma aqul wakil, na aseme na Mwenyezi Mungu katika ninayo yasema ni shahidi. Yani unamtamkisha yule jini maneno haya, aseme na Mwenyezi Mungu katika haya ninayo yasema ni shahidi tosha, aseme hivyo. Tunaelewana? Lakini aseme walanatullahi ala alkadhibin, na laana za Allah ziwafikie majini wenye tabia ya kuondoka ondoka na kurejea.
Naona maneno yalivyokaa. Haya maneno ukiyatazama tu unaona hapa alhamdulillah, nakwenda kufanikiwa na ninakwenda kunusurika kutokana na mashaka haya.